Miaka 12 sasa imepita tangu kuanzishwa kwa huduma ya maombi kwa njia ya mtandao ijulikanayo kama Umoja International Prayerline, huduma inayounganisha watu kutoka madhehebu mbalimbali hususan wanaozungumza lugha ya Kiswahili wanaoishi ndani na nje ya nchi. Maadhimisho hayo ya miaka 12 yamefanyika jijini Dallas, Texas nchini Marekani, yakihusisha waumini wa viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na jamii ya Watanzania wanaoishi ughaibuni. Ujumbe mkuu wa kongamano hilo ulikuwa "Send me again Lord", nitume tena Bwana.
Kongamano letu linazungumzia ya kuwa nitume tena.
Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani, Dr. Elsie Kanza. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Balozi alianza kwa kumpongeza mwanzilishi na mbeba maono wa huduma hiyo, Dr. Absalom Nasua, kwa juhudi zake za kuwaunganisha waumini na Watanzania kupitia huduma ya maombi ya mtandaoni.
Hali kadhalika, kwa kipekee kabisa, napenda kumpongeza mbeba maono na mchungaji kiongozi Daktari Absalom Nasua kwa jitihada zake za kuwaunganisha na kuwaleta pamoja watu kutoka nchi na maeneo mbalimbali kupitia huduma hii. Napenda kukutia moyo wewe na wenzako kuendelea hivyo hivyo na kuhakikishia kuwa ubalozi upo nyuma yako siku zote.
Katika hotuba yake, Balozi Daktari Kanza pia aliwakumbusha umuhimu wa kulinda uhuru wa kuabudu kama inavyotambuliwa na katiba ya Tanzania. Alieleza kuwa serikali inaendelea kuheshimu na kulinda uhuru wa dini huku ikitambua mchango mkubwa wa taasisi za kidini katika kudumisha amani, mshikamano na maadili katika jamii.
Nchi yetu Tanzania imejijengea sifa ya kuwa taifa linaloheshimu sana uhuru wa dini na uhuru wa kuabudu ambao umewekwa wazi kwenye katiba ya nchi yetu. Uhuru huo na heshima inayotolewa kwa dini zote imekuwa ni msingi wa amani, umoja, mshikamano na utulivu wetu kama taifa. Ndio sababu serikali pamoja na viongozi wakuu wa nchi wakiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekuwa wakitoa kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha uhuru wa kuabudu nchini Tanzania. Pamoja na kusisitiza uhuru wa kuabudu, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuimarisha uhusiano na taasisi za kidini kwa kufahamu nafasi zake muhimu kwenye kuleta amani, umoja na mshikamano na pia katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ni kwa muktadha huo, ubalozi unapongeza jitihada zinazofanywa na Kanisa la Umoja katika kuwaunganisha Watanzania kutoka makundi na sehemu mbalimbali huku ughaibuni.
Aidha, aliwahimiza Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuendelea kuwekeza nyumbani Tanzania, akisisitiza kuwa uwekezaji wa diaspora una mchango mkubwa katika kuongeza ajira, kukuza biashara na kuimarisha uchumi wa taifa.
Serikali inatambua na kuthamini sana mchango mkubwa wa wanadiaspora kwenye maendeleo ya taifa letu. Pamoja na kuwekeza nyumbani kwa namna mbalimbali, mmekuwa pia ni viungo muhimu katika kutafuta fursa muhimu kwa nchi, ikiwemo za biashara, ajira, elimu, mafunzo, uwekezaji na ushirikiano wa aina tofauti kwa ajili ya Watanzania. Tunawasihi kuendelea kufanya hivyo kwa manufaa ya taifa letu na watu wake, na tunaahidi ubalozi utaendelea kushirikiana nanyi kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu na watu wake.
Akihitimisha hotuba yake, Mheshimiwa Balozi aliwakumbusha Watanzania wa diaspora kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa, Tanzania Development Vision 2050.
Kadhalika, napenda kutoa rai kwenu kushiriki katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050, ndio imebeba maono ya nchi yetu ndani ya miaka 25 ijayo. Hivyo, kama ambavyo mlishiriki katika uundaji wake, vile vile tunawasihi kushiriki katika utekelezaji wa dira hiyo inayolenga kuwa na Tanzania yenye uchumi imara, jumuishi na shindani, ambayo itakuwa na ustawi wa watu na maendeleo ya jamii, na yenye uhifadhi wa mazingira na ustahimivu wa mabadiliko ya tabia nchi ifikapo mwaka 2050.
Kwa upande wao, washiriki wa kongamano hilo walieleza kuwa huduma ya Umoja International Prayerline imeendelea kuwa jukwaa muhimu la kuwaunganisha waumini na Watanzania wanaoishi ughaibuni kupitia maombi, mafundisho na ushirikiano wa kijamii.
Nikurejeshe
Leon Zali, The Diaspora Magazine, Dallas, Texas.